Kuna mtu aliyemkumbuka.
Vai mundu ona umwe wamulilikana.
Malipo ilikuwa ni kukimbizwa usiku na mchana
Kuivwa kwetha kusemba na utuku na muthenya
ni kwa matendo mazuri aliyofanya.
kwa meko maseo ala wekie.
Badala ya kukumbukwe na mema,
Pewa eku alilikanwe na useo,
alikumbukwa na makimbizo usiku na mchana.
alilikaniwa na usemba na utuku na muthenya.
Yesu mwana wa Mungu akaja hapa duniani akaokoa wengi, mpaka wengine walikuwa wanalia,
Yesu mwana wa Ngai oka vaa duniani aokoa andu aingi mpaka onangi metha maiya
anafufua watoto wao,
aithayucha syana syoo aithi mpaka kwa Yairo.
anaenda kwa Jairo. Jairo alikuwa ni kasisi,
Yairo aethila bishop, reverend, etha e reverend.
reverend, alikuwa reverend. Na Yesu akaenda kwa Jairo akafufua mtoto wake.
Na Yesu athi kwa Yairo athayucha mwana wake
Pale jangwani wako na njaa,
kwaya weuni mena nzaa amanenga leu kwaya lusini.
akawapa chakula. Pale kwa harusi, maandiko inasema divai ikawaishia, Yesu akawapatia.
Bibilia yasya mbinyu ya mathelela Yesu amanenga kwaya ngelanioni.
Pale msalabani, wale watu Yesu alisaidia, mstari wa kwanza husema huyu asulubiwe.
Andu ala Yesu atethisye musali wa mbee indwimo methama yasya usu ala mai musali wa mbee numo masya tume Bibiliani tuke va kanisani ala wongamie namo mpaka wamanenga leu ala wamatethisye mpaka ona ngũa syaku musali wa mbee matongoesye ngũkita ala watethisye onetha ndwaĩ na mbesa wamatethya na ndeto.
Mstari wa kwanza husema huyu astahili. Tutoke kwa Biblia tukuje hapa kanisani, uliosimama na wao hadi ukawapa chakula, uliowasaidia hadi na mavazi yako, mstari wa kwanza ndio wanatangulia kukupiga. Uliowasaidia hata kama hukuwa na pesa, ukawasaidia na maneno. Leo hii ninaongea, mstari wa kwanza ndio wanakupiga vita.
Ũmũnthĩ ũngũnena musali wa mbee nĩwe ũkũkũna kaũ ũla wa mwosie
Uliyempokea wakati aliolewa kijijini akiwa mgeni, ukampokea, umfundishe vile atakaa.
ĩvinda ĩla watwaiwe kĩsionĩ e mũeni wa mwosa nĩ kana ũmũmanyĩsye ũmũnthĩ nĩwokũkũna kaũ ũla watethisye nĩwe wĩ mũsali wa mbee ũla ũkwasya ndwaĩlĩte na ũvoo mũseo maũseo ala wekie maũndũ onthe wekie nĩ mbeũ wavandie maũndũ onthe wekie nĩ mbeũ wavandie mũndũ ũsu watethisye onetha ndasyoka kwaku akũtavya
Leo hii ndiye anakupiga vita. Uliomsaidia ako mstari wa kwanza, anasema ustahili. Niko na habari njema leo, yote uliofanya, yote uliofanya, ni mbegu uliopanda, yote uliotenda ni mbegu ulipanda. Huyo mtu ulisaidia, hata kama kurudi kwako, akwambie ni asante, hiyo ni mbegu ulipanda.
ĩsu nĩ mbeũ wavandie. Amen.
King Solomon anasema
Mũsumbĩ Solomoni asya
Mungu mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mwanadamu Mordekai wakati amepangiwa mauti
ve Ngai ĩtunĩ, Ngai wa Avalaamu, Isaka na Yakobo komeasya Molitikai ĩvinda ĩla wapangiwa kwao kwa kwĩka maũseo
kwa kufanya mema, mshahara ni mauti.
mũshahara wake nĩ
Wakapanga vile watamumaliza, na yeye alitenda mema.
mapanga ũndũ meũmũmina nake nĩwekie nesa.
Maandiko inasema kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu kikachukuliwa.
Bibilia yasya ĩvukuni ya Deuteronomy, ĩvuku ya molilikanio yoswa.
Maandiko inasema mfalme akaona watu waliotenda mema wameandikwa.
Bibilia yasya mũsumbĩ asisya ona andũ mekie nesa me maandĩke mũvuso ya mbee
Page 1 imeandikwa jina la Mordekai.
ĩsyĩtwa ya Molitekai ĩthangũ ya mbee ĩsyĩtwa ya Molitekai.
Page 1 imeandikwa jina la Mordekai. Mfalme akauliza, huyu alipofanya namna hii alifanyiwa namna gani?
Mũsumbĩ akũlya ũla wekie ekiwa ata
Akaambiwa hakuna chochote aliyofanyiwa, ila mpango ulioko ni kuangamiza Mordekai.
vai kĩndũ waaĩkwa ila mũpango wĩvo kũmina Molitekai.
Mfalme akasema Mordekai ni wakati wa kukumbukwa.
Mũsumbĩ asya atĩĩ Molitekai nĩ ĩvinda ya ũlilikanwa ũla wekie ũndũ wa mũlilikana kwatw'ĩka vai kĩndũ vai ona ũmwe wa mũlilikana.
Huyu alipofanya namna hii, nani aliyemkumbuka? Ikasemekana hakuna, hakuna aliyemkumbuka. Lakini peji ya kwanza ni jina la Mordekai.
Ĩndĩ ĩthangũ ya mbee ĩsyĩtwa ya Molitekai ĩthangũ ya mbee ya 2025
Peji ya kwanza ya 2025 imeandikwa jina lako.
Amen. Kiandiko.
Toke andike.
Amen.
Nebuku lyoririkana.
Iwe.
Naomba ikachukuliwe mchana wa leo.
Ipoya kose muthenya wa ũmũnthĩ.
Naomba tukakumbukwe kwa mema tuliyofanya.
Ipoya twalilikana kwa maũseo twekie.
Naomba tukakumbukwe kwa yale tuliyofanya.
Ipoya twalilikana kwa maũndũ ala twekie.
Kuna watu tulisaidia na walitusahau.
Ve andũ twatethisye. Ve andũ
Naomba tukakumbukwe na Mungu tuliyomsaidia katika jina la Yesu.
ipoya twalilikana. Ngai ũla twatethisye. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Pamoja na Wayahudi na mpango uliokuweko kwa Bwana
Pamwe na Ayuti na mũpango ũla waivo kwa Ngai
ni Mordekai aokolewe pamoja na Wayahudi.
ni Molidekai atethwe pamwe na Ayuti.
Yale mazuri uliyofanya ikaokoe hadi kizazi chako, ikaokoe hadi watoto wako, ikaokoe hadi familia yako, ikaokoe hadi mume wako, ikaokoe mke wako, ikaokoe familia yako.
Maũndũ ala maseo atethwe mpaka ũsyao waku, ũkaokoe mpaka syana syaku, ũkaokoe mpaka family yaku, ũkaokoe mpaka mũsee waku, ũkaokoe kĩveti kyaku, ũkaokoe family yaku.
Hiyo mapepo imejipanga kuvamia watoto wako, iondoke kwa mema uliyofanya, iondoke kwa mema uliyotenda, iondoke kwa yale uliyotenda.
Maveva asu mevangĩte mathũke syana syaku, maokoke kwa maũseo wekie, maokoke kwa maũseo wekie, maokoke kwa maũndũ ala wekie, nĩtangaza kĩthembeo maũndũ ala wekie, ona wekie wĩ weka, maokoe family yaku.
Ninatangaza kwa hii madhabahu, yale uliyotenda, hata kama ulitenda peke yako, ikaokoe familia yako. Somebody say yes. Yale umetenda haitakuokoa peke yako, inakuokoa na kizazi chako.
Maũndũ ala ũkwĩka maikuokoa wĩ weka, mekuokoa na ũsyao waku.
Si mtu aseme amina.
Mũndũ asya amen.
Yale uliyotenda kakola kau anenda nionageka kuu kanatangie mpaka ciana ciaku, kanatangie mpaka andu mako.
Maũndũ ala wekie. Hey. Amen. Yes.
Si mtu aseme amina.
Mũndũ asya amen.
Na maandiko inasema, anasema apandaye kwa machozi,
Maandiko asya ũla ũpandaa kwa methoi, ũla ũpandaa akĩĩa,
anayepanda akilia, anayepanda akilia.
ũla ũpandaa akwĩa.
Daudi ndiye anasema panapofika kupanda haikuangi rahisi.
Ndauti wa kuweta ila mavika kupanda ndithila yi rahisi.
Praise the name of God.
Amen.
Vitu vingine hatupeani kwa rahisi,
Sindu ingi tuinengana kwa rahisi.
unapeana tu kwa uchungu. Kubwea tikamwe
Nipige.
nipige.
Yeah.
Praise the name of God.
Amen.
Nipige ubwea. So ulobwea
Yeah.
kwa uchungu,
Kwa wo,
kwa machozi.
kwa methoi.
Biblia inasema wakati wa kuvuna
Biblia yasya ipinda ya uketha
atavuna na kelele za furaha.
akaketha kwa kelele sya utanu.
Natangaza kwa jina la Yesu, uanze kupokea mavuno ya yale uliyotenda.
Nitangaza syĩtwanĩ ya Yesu. Wambie kwosa ngetha yaku ya maũndũ ala wekie.
Pokea mavuno kwa jina la Yesu.
Osa ngetha ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Kile ulipanda na machozi, pokea mavuno kwa jina la Yesu.
Ũndũ wapandie na methoi, osa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Kile ulipanda kwa machozi, pokea mavuno, pokea mavuno.
Ũla wapandie na methoi, osa ngetha, osa ngetha.
Mwaka wa 2025 wasikuchekelee tena.
Mwaka wa 2025 kaũthekele, osa ngetha ya kĩla wavandie.
Pokea mavuno ya kile uliyopanda. Ni kweli uliwasaidia na wakakuchekelea.
Nĩw'o nĩwateithisye na makũthekeea.
Ninatangaza Januari, pokea mavuno, pokea mavuno, pokea mavuno, pokea mavuno kwa jina la Yesu.
Nĩtangaza mwei wa mbee, osa ngetha yaku, osa ngetha yaku, osa ngetha, osa ngetha yaku ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Kila wavandie ndoga kethe
Nĩw'o.
niazie ndoga kethe wavandie kwananga family cia andu endokethe
Amen. Amen.
mbona umwiva ciameni niazie kwibalane pio kiiko kiu kyaku kikakoma ngu walungilwe mbali nundu.
Yeah.